Mimi nasema huwa nawapa tafsiri tena kwa urahisi sana. Uzalendo utatokana na mambo matano. Mambo matano tu. Nimekuwa kila wakati falsafa yangu ambayo naiamini. Kwanza, uzalendo utatokana na maneno. Huwa inafanya kama utani wakati mwingine huwa natumia maneno kama ta, te, ti, to, tu.
Hiyo ni falsafa yako.
Ambayo ndio naamini na mimi imenifikisha hapa.
Naam.
Ta manake tangaza nchi yako vizuri. Uitetee. Ile te nyingine tetea. Unaitangaza, unaitetea. Lakini pia timiza wajibu wake.
T.
T. To, toa ushauri pale ambapo unaona mambo hayaendi vizuri bila kuogopa. Hii ni nchi yako, unaogopa nini? Lakini kama umevuruga huku, tubu, omba radhi. Kama umevuruga, umesema vibaya, omba radhi. Ukikamilisha hayo, utajiona mtu huru, mwenye heshima ya kuishi katika nchi yako. Ni ta, te, ti, to, tu. Tangaza nchi yako, tetea nchi yako, timiza wajibu wako, toa ushauri pale panapohitaji, tubu kama umefanya makosa. Tungekwenda hivyo, nchi ingekuwa ya amani na utulivu. Nimekuwa pia nazungumza hata kwenye makongamano mbalimbali. Nasema jamani, hata kwenye dini tumieni ta, te, ti, to, tu, zitawasaidia. Manake usije ukawa na kitu mtu anakiona tu jambo la kawaida, pana, lina uzito wake. Na hiyo ndio naomba Watanzania wajue tunakokwenda. Tukienda kwa falsafa hii ya ta, te, ti, to, tu, tutafika mbali sana. Kila mtu ajue wajibu wake. Lakini watu wanavuruga, hawaombi hata radhi, unaona? Na mwingine atakuja kulime, anazidi kuongeza donda juu ya donda jingine, hamfiki mahali popote. Lazima mfikie mahali fulani, kama makosa yamefanyika, waseme jamani, tunaomba radhi, yameisha. Mnaanza upya. Binadamu wote kuna sheria, taratibu na kanuni.